Mahali Gor Mahia iko right now with your squad. Are you confident in that squad? Do you believe that you have a good squad and a good squad depth yenye players wawili watatu hivi wakipata injury, you people can still push on? Because title race inahitaji a very good squad.
100%. Kulingana unajua vile ligi ilianza na sasa hivi niko sasa na Gor. 100% niko sure hii kikosi itanipatia kikombe.
Ja kupata kikombe.
Ukiangalia kila position saa hii iko na watu wawili watatu, kuna three players wa kila position saa hii.
Okay.
Kutoka kwa goalkeeper mpaka kwa striking.
As a football fan,
Yes.
Yes.
squad ya Gor iko sawa. Hata umeona wameachilia,
Thank you. Clap for yourself.
Piga tu makofi.
umeona hata juzi venye wameuza Austin.
Yes. Austin.
They have replaced Austin already.
Immediately.
Wameleta Luang. Na and yesterday Luang played actually very Duang, yeah,
Duang, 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 Duang.
Jackson Duang.
Duang.
Yes.
And actually Duang played very well. Na I was hoping hata the other time nilikuwa nimekuambia I was hoping we can sign Duang as AFC Leopards because he's a very good midfielder, angetusaidia hapo position 10.
Yeah. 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 Yeah.
I was hoping we'll go for him, but Gor wakamwendea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pesa.
Na the other day when we were in this show nilikwambia Gor they signed
Pesa.
Okay, ngoja, hebu. Nani hawana pesa?
Hawana mangondo.
All right, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Big Sports Africa. Of course, this is your number one online football platform in Kenya right now. And as you can see, ladies and gentlemen, I'm here with great people. Niko hapa na wasee wa futa. Na wataji introduce tu wenyewe kwa wenyewe.
Great people, great team, the big voices. Kwa majina ni Eli Adero, aka Ukayamo from Chunyo Pasi, Kauma Massive, Kandiege Base, Raila Odinga Stadium, Kibiri ndio ward.
Hey, what an introduction. Jamaa wa AFC Leopards. Ya, unajua AFC Leopards walinifundisha kitu inaitwa Vunulu.
Vunulu Nzera.
Vunulu Nzera. Ambia watu, ongea na watu.
AFC Leopards Chingwe, wachana na hii kelele ya Ouka hapa. Vunulu Nzira tunasema siku zote ya Matere. Christian Chingwe mwenyewe.
Chingwe mwenyewe. Number 2, si ndio?
Bado niko juu ya meza tu. Ouka amenipita kidogo lakini bado niko juu ya meza.
Nilisikia fan wa Gor Mahia mwingine alisema sasa Gor Mahia imeshaonyesha, imeshatoa hazard. Sasa hii wako overtaking na wametoa hazard, ni kukuja kukuja.
Anatoa hazard kwa nani? Ni nani huyo anatolea hazard?
Utatuambia hiyo. K'Ogalo fan hapa.
Live, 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 live manze.
Utaambia mafans jina nini?
Mimi naitwa MC Deno, ukipenda Woda Ira ama Woda Dhiambo Jakogalo since day one. Unajua ukizaliwa na wanga kitu ya kwanza unajua tu Gor kwa maisha. Ndio nimegrow nikijua Gor.
Hey.
Former footballer pia nikaacha ball juu ya injury, but here we are. We are live.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa utility player as a fullback, as a offensive.
Kila mahali.
Oh. Sasa ulikuwa kama Szoboszlai. Unajua the only utility player that we know in this world is someone called Szoboszlai.
But most of the time coach alikuwa anapenda kuniweka number 5, nilikuwa stopper. Nilikuwa stopper.
Mi pia nilicheza mpira. Nilicheza Real Kisumu, Real Kisumu tumecheza na the likes of Muguna, but by then nilikuwa under 10, Muguna walikuwa wanacheza under 16. Hata Bernard Dumi amecheza Gor Mahia. Nimecheza Real, in short nimecheza Real Kisumu. So mimi pia nimecheza futa kidogo, shule pia kidogo pale nikaenda shule ya mpira, Magadi Secondary School kama mnaijua, tulikuwa tunatesa piga Kisumu Day pale. Lakini anyway, that's not the case. So, ladies and gentlemen, kila mtu amejiintroduce hapa hivi. Na mimi tu ndio sijajiintroduce. So, ladies and gentlemen, boys and girls, this is the advocate for the Slayer, Brian McCall. Na tuko hapa kuongea about KPL venye mnaona hapa hivi. As you all know, ladies and gentlemen, KPL sahi inabamba. I think right now I can say without the benefit of doubt that KPL season 2025-2026 is the most competitive we've ever seen. Okay, what's your take on that?
Very competitive league, SportPesa League 2025-2026, with one and only 21 times title, K'Ogalo mwenyewe, with a very pragmatic coach, with a pragmatic squad. Eh? You name them. Beating all the teams without their lethal striker. Google. Go to the website. Sahi tumetoka kwa overtaking lane, ni dim tumetoa, tunaenda kwenda.
So okay, kitu nimeuliza tu ni, do you think this season is the most competitive league? But of course, tumeipata kutoka kwako. Christian, what do you think? Do you think hii season ya 2025-2026 ni the most competitive we've ever had?
So far it is the most competitive one.
Yeah.
Yeah, na ukiangalia saa hizi the only team that is making this league more enjoyable is AFC Leopards.
That one is arguable. That one is arguable. Hiyo tunaweza argue, si ndio?
Hatuwezi argue. It is something that it is there.
Okay.
Gor has been Imekuwa hapo juu.
Yeah.
Has it been enjoyable? It is not. Mpaka venye AFC Leopards imekuja hapo.
Yeah.
Meaning without AFC Leopard, KPL is nothing. We are the people who are making KPL enjoyable.
Auka naweza ona uko rattled,
Iko very good.
Hiyo kidogo inakuwa ngumu.
uko rattled, but before you talk, Auka Yamo, Deno, amesema it is because of AFC Leopards ndio imefanya the league imekuwa that competitive, eh? And of course, before you respond to that, nataka tu tuambie Deno. I know you want to respond to Christian hapo. Hiyo story yake venye amesema ni that the league is competitive simply because of AFC Leopard. But of course, before you respond to that, do you think that this season 2025-2026 is one of the competitive season we've ever had?
For me so far so good, yeah.
Yeah.
Naweza sema so far so good juu napata pia imekuwa tu ni maybe Gor FC, Gor FC, si ndio? But pia mimi naangalia zile timu zinatoka NSL zinakuja hizo momentum gani.
Yeah.
Nairobi imekuja, imepick, si ndio?
Yeah. Yeah.
So kulikuwa na sasa Nairobi imekuja, Nairobi nayo imekaa pia, Shabana pia alikuja kwa ligi, pia imepata hiyo momentum.
Yeah.
So sasa hii it's not about Gor and AFC, apart from sisi, mimi ni fan wa Gor, pia kuna fan wa AFC. Ligi ya Kenya ina grow sasa hii personally, alafu wanapata pia kuna so napenda hizo timu zao za home. Kama unapata Shabana wala so wanapenda Shabana wana wa home huko.
Yeah.
So far so good, team iko na Opera League ya Kenya iko na hiyo competition sana. Na inafaa hivyo kwa ligi. Isikuwe tu ni timu moja tu ama timu mbili ama nini, but so far so good, football iko poa. Team zimepick up, zimepick up na ligi iko sawa saa hii.
Iko sawa. Lakini umesahau kitu. Do you think league iko sawa simply because AFC Leopards ndio wako on top, ama because saizi, because initially, truth be told, tumezoea kuona AFC Leopards number 6, number 5, number 7. I think the best wameever maliza juu ni, I think, ni 6 7. Hapo ndio wao wanacheza. But now that wamekuja to the second position na the first position, because ukiangalia now where the league is at right now, AFC Leopard na Gor Mahia, I think wana share points. The only thing that is separating these people ni goal difference.
3 goals, yeah.
Yeah, I think Gor Mahia iko na 25, AFC iko na 22.
2 goals. Gor iko na 14, AFC iko na 11, so ni 3 goals.
AFC iko na 11.
11,
Sorry, sorry, sorry,
Yes.
11, yeah.
sorry, sorry. So what's your take on that? The way the title race imekuwa so narrow hivyo.
So saa hii unajua saa hii mimi nafurahia juu unapata ligi kisha saa hii nani anapewa kikombe? Ni Gor, okay, si ndio?
Yeah.
Hata Gor ikimaliza ligi na bao moja juu ya AFC, Gor atapewa kikombe. Na hii nakwambia leo no matter kila siku game itaisha, game ya mwisho ya ligi, Gor ataenda na hii trophy. Hata before game ya mwisho atabeba hii ligi na game karibu tano kama hajacheza.
Oh, sawa sawa, Auka Yamo, nikikuja kwako.
Yes.
The title race is so narrow. Tunaona the only thing that is separating these two people ni goal difference hizi. Na mind you, Gor Mahia wako na game ina, mko na game moja ama?
Abandoned, not game in hand.
Ni ile it's the abandoned one, si
Swali ni yangu ama hapa?
Ni game
ndio?
Ni
imejamuliwa Nairobi
Game
abandoned.
United.
ijaamuliwa.
Ni ile ya Nairobi.
Huwezi sema game ijaamuliwa ni abandon.
Yeah, so yenye tunaweza sema kila mtu anaweza nyang'anywa points. Tuseme tu, let's just argue in that way.
Usiseme kitu haiko, man. Unajua we've been following the proceedings.
Yeah. Yes.
So wacha tuache hiyo discussion for another day.
Okay.
Maswali ni hivi, bwana commentator.
Yes.
Number one, magari za kwenda Kenyatta unajua ni namba ngapi? Namba gani? Magari za kwenda Kenyatta haraka haraka nikusavie time.
Sijui. Sijui.
Namba 8.
Namba 8.
Yes.
Namba 8, sio?
Yeah.
Averagely hiyo ndio position ya AFC Leopards. Inamaanisha mtu ametoka kwa ICU na ni kiwete ametembea. Kumbe Uhuru anafanya kazi. Uhuru ameombea kiwete mpaka kiwete ametembea mchana, watu wameona.
Kwa hapo naweza kukusecond juu unapata pia fans wa FC wako wamekuwa surprise wasema, "Ah, kwani tuko number 1 kiaje? Tumezoea huko huko down, tumezoea tu 8 7."
Ehe.
Pia wako surprise hii season.
Si jambo la kawaida, bwana commentator.
Okay.
Hawajazoea.
Number 2, kachumbari imekuja kwenye ligi. Oh, pilipili pia iko. Ni akina nani hawa wanasema kachumbari? Kachumbari wameonekana kwenye ligi ambapo ni Bomet. Bomet si kawaida yao, hawajaonekana hapa.
Yeah.
Leo hii tunaongea ligi iko na kachumbari. Number 2, tunaona pia spicy. Ligi is very sweet. Sababu nini? Shabana pia wako pale japokuwa walipwi. Unajua spice, unaweza chukua spice na kumbe ime expire.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio Shabana. Leo hii tunaongea AFC Leopards from 1997 wako hapa mazee, fans wanashangaa. Wakati ile tulikuwa tunatoroka liga iko, sasa hii ligi iko. Ndio manake unaona pia kuja kwao kwenye uwanja inaonekana.
So yeah, so Auka, that brings me to this question. Nilikuwa nakuuliza. So, considering hizo facts zote umesema, nimeona AFC Leopards hapo wamesema wewe ni magari za kwenda Kenyatta namba 8. We are coming there. We are coming there. But kile nilikuwa nakuuliza, Auka.
The race is so tight, saizi, eh?
Yes.
It is so tight. Do you think that Gor Mahia will be able to sustain the race ama wanaweza achilia?
Thank you, bwana commentator. Gor Mahia hawajaipeana ati watu wanapitia katikati, ati wamepanga parade. Hiyo kitu bado inatuumiza sana kama wana K'Ogalo. Ukiona last season sisi tulipanga parade, bwana polisi akipita katikati. Hiyo inatuuma sana, lakini we are not bragging.
Yeah.
Sababu gani we are not bragging? Bwana, sisi hapa position hii tumezoea. Tunaona Kiwete ametembea na ako hapa, basi tuna compete na Kiwete. Hii ndio ilikuwa ninileta kwa namba 8.
Hey.
Alikuwa ACU, ameombewa na Uhuru, amepona pia ako hapa. So bwana commentator, the league is very tight and narrow.
Hey.
Number 2, ndio sisi wana K'Ogalo, Gor Mahia ndio wamefanya hii league imekuwa competitive.
Yes.
Sababu uliona wakati tuliruhusu tu mashemeji wakaweka moja, imefanya kumbe tunaweza chukua hii league. Ndio shemeji amekuja. Sisi tulikuwa tunataka, na hii ndio idea yetu, the league ikuwe competitive, wacha tuwachie, sababu tumeangalia hapa ni nani tunaweza rudishia mkono, alete akuje juu, alafu tulete mamichuzi. Wakati tumechapwa na FT Bomet, umeona mpaka wamepata sponsor. Na kupata sponsor inamaanisha nini? Inamaanisha mazee, kumbe kachumbari ameletwa, pilipili iko, chakula isikuwe tamu, ijapokuwa vile nimesema spices iko hapa, lakini kumbe FKF walitumia ile ime expire, watu wanalia malipo.
Sawa, shikilia hapo. Christian, umesikia ndugu yangu ameyap sana. Ameyap sana pale. Umesikia majina zote zenye amekuita. Okay?
Sio yapping.
So yeah, so okay.
It's a reality. It's reality. We just withdraw the word yapping. It's a reality.
I withdraw my remarks.
A fact is not a fact without a supporting word.
Real people now, yeah.
I withdraw my remarks.
Please withdraw and apologize.
Auka.
Withdraw and apologize.
Okay, the show is mine, Auka. Can you take me slowly?
Just apologize.
Take me slowly.
Just apologize and we
Apologize and
You see,
move on.
proceed.
Just apologize and proceed.
you will, Auka, you will not come to my show and dictate me how to apologize or how,
To intimidate you.
Then I'm sorry.
yes, it is my show.
Then I'm sorry. Let's proceed.
So, yeah, for the interest of viewers, but that was very good, Aukayamo.
For the interest of viewers, I'm sorry.
So coming to you, Christian. Aukayamo amesema mambo pale, amekuita all sorts of names. But I want to ask you one thing before you respond to Aukayamo. Do you think that the way the race is so narrow, do you think AFC Leopards were capable of maintaining that momentum? Ama hii tu ni moto imekuja. Do you believe in your squad that much to maintain the title race?
Of course, yes. Saizi ukiangalia kwa KPL mzima, hata as much as Gor Mahia wanayap sana, wanapiga kelele. Unajua Oyuka is a noise maker. Oyuka is a noise maker. The only sober person, Oyuka is a noise maker.
Okay.
The only sober person I have here is my brother here. But for Oyuka is a noise maker.
But you have not. Am I also a noisemaker? Because you said the only sober person is him.
The only sober person I have that I'm arguing with, I'm not, it's my brother.
Oh, okay. Yeah.
He's reasoning a bit. But Ayuka,
Maybe kwa sasa mimi ni msoba juu ya hazijalipuka.
but Auka is a noise maker.
Yeah, tunakuja. Yeah.
Let me say this. Kwa KPL sasa the only team that is playing entertaining football is AFC Leopards. Na ukiangalia hata Gor, as much as they are top saizi with goal difference of 3, ni ile ya piga tuende, ile ya Sharif Musa anataka kudribble sana, ajui at what time am I supposed to release a pass, at what time am I supposed to do what, to run. So with the squad that I have as AFC Leopards, I'm 100% sure I have what it takes to take this league.
Yeah.
And I want to respond to my brother hapa.
Yeah.
Amesema AFC Leopards ni namba 8. You know?
But wacha nifanye kuwe uchungu. Amesema AFC Leopards ni magari za kwenda Kenyatta ni namba 8, waliombewa na Uhuru wakafufuka, wakakuja kwa league na walikuwa ICU.
It's true.
Wacha niongee hivi niseme AFC Leopards is the only club with loyal fans. Wachana na Auka hapa. AFC Leopards, achana na Auka.
Ambia ile kamera.
AFC Leopards, we are the only club with loyal fans. Number one.
Yeah.
Mimi nakubali from 1997 hatujabeba league. But you see fans,
Asante, asante. Asante. Kongole.
Jipige makofi kwa hiyo, jipige tu makofi.
I talk reality.
Jipigie makofi, jipigie makofi, jipigie makofi.
I talk reality.
Yaani FC ilichukua ligi huko na 1 year.
I think for 1 year, I was 5 years old. You see, AFC Leopards, we talk reality.
5 years. Okay.
Sisi, we don't, hatuendi kando kando, we talk reality.
Yes.
I want to tell my brother, AFC Leopards is the only team with loyal fans because since 1997 AFC hajachukua ligi, but AFC imekuwa consistent pale kwa uwanja. Hiyo inakushow nini? Inakushow these people, they have loyal fans. Jana nimekuwa kwa uwanja game ya Gor. It was on a Sunday and I was disappointed. Mafans wako wachache hata kuliko game ya FC.
Ngoja kwanza, ni mimi naongea.
Just give him time.
Protect my time, protect
Yeah.
Nitakuuliza tu swali, endelea
You are
my time.
tu, nitakuuliza tu swali.
protected. You are protected.
Protect my time.
Nitakuuliza tu swali, endelea tu.
Jana hata fans walikuwa kwa game ya Gor, aunge compare na fans walikuwa kwa game ya FC Leopard ya Saturday, and it was on a Saturday. Na hii ni timu imekuwa top. So I expect umekuwa top, you have more fans. But hawa jamaa hata members, registered members, we can check the numbers. AFC Leopards is the only club in Kenya with more registered members. Wachana hata na fans, registered members. Juzi hawa watu wakifanya election, Gor mkifanya election, you only had less than 3,000 voters to vote for your office. But AFC Leopard, we check numbers, we have 10,000 members doing election. Gor Mahia ni mdomo tu, hata hauka hana membership number ya Gor.
Can I respond?
Just a minute.
Unaweza kuuliza swali tu.
Just give him time. Ebu, just give him time, utamuuliza swali.
Give me time.
I'll give him time.
Narudi hapo kwa namba 8.
Mimi yangu najua ina ni moto sana.
Narudi hapo kwa namba 8. FC Leopard, as I said, I have said in this show that the only thing that we are lacking is structures hapo kwa top management.
Yeah.
It is the thing that has been drailing us.
Yeah.
But once we got it right this time round, that is why unaona tumerudi.
Yes. Tumerudi.
Na sisi si wale watu wenye ati tukikosa ati kukua hapo top tunatoroka ama tunadanganya. We are people who speak reality. So with FC Leopard right now, hii ni mwaka yetu ya kubeba ligi. Nilisema hapa juzi Liverpool ilikaa miaka ngapi bila kubeba na wakabeba.
30.
Why not FC Leopard? And this is our season. Everything is written. Even the heavens knows that FC Leopard is taking it. The gods of football wamesimama. Juzi Epis wakasimama hivi, lakini gods of football wakasema, "Ah ah, tulieni kwanza.
Watulie kidogo.
Tulieni, hii ni msimu wa FC Leopard. Ni msimu wa Chingwe."
Can I respond?
Sawa. Deno, you had a burning question ulikuwa unataka
It's funny.
Nataka tu kuuliza swali, amesema game yetu jana Sunday, turnout ilikuwa low.
kuuliza before I come to you. Yeah. Yeah.
Sana.
Game yenu ya Saturday mlipata do ngapi? Ya zile do mlipata kama gate collection ya ticket ilikuwa how much?
Gate collection.
Ah, niulize tu ilikuwa
No idea. No idea.
Gate collection yetu tulikuwa na
simple.
No guesswork.
si guesswork.
Si
No,
For us tunakuanga na
guess
no, tupe tu figure.
ile kitu tunaita flash sale.
No, wachana na flash sale. Give us a figure.
Tulikuwa na flash sale.
Ehe.
So you can't compare.
A figure.
How much?
Nyinyi hamkuwa, tulikuwa tunauza
How much? How much?
No, Auka,
200.
Tulia, inakuja hivi.
let me handle the show. Just give us the nini, the how much?
Gor Mahia jana after game tulipata 1M ya collection, gate collection 1 million.
Na ujue mafans wa FC wengi walikuwa game yenu.
Ah, tulia, sikiza, sikiza.
Mafans wa FC walikuwa wengi game yenu, bro.
Jua ule mtu alikuja game ya Gor jana ni fan anapenda Gor, na kulikuwa na fan wa Gor na fan wa Mara Sugar.
Fans wenye walikuwa kwa uwanja, Ouka, we were with you there.
Sikiza, sikiza. So nisikiza hii kidogo eh.
Hata huyu alikuwa field.
Nisikize. So which means alikuja kusupport Mara Sugar, si Gor ama FC, si ndio?
Alikuja.
Yeah.
Alikuja kusupport Mara Sugar idraw ama iwe tafute draw ama ifunge Gor, obvious, si ndio?
Alikuja kukaza.
So jana Gor ilifanya collection ya 1M. Game hiyo sasa mli collect do ngapi?
958.
So which means the team gani kuja kusupport?
It was on a Saturday. Remember we were playing on a Saturday.
What's wrong?
But they are both weekends.
Again, wait.
They are not weekend.
What's wrong? What's weekend?
Kuna stand ilikuwa imejaa jana, kuna stand ilikuwa imejaa fans wa AFC Leopard.
No.
Auka will bear witness with me.
Ukitaka
Jana
No, let me catch you.
kujua.
fans wa AFC Leopard walikuwa
Can I?
Christian, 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 just hold on.
wengi kwa hiyo uwanja.
Let me catch you. You see, when it comes to statistics, metrics, numbers don't lie. Okay?
But a day also matters.
No.
No.
The day matters.
Relax, usikiza tu.
No. Wait, sikiza tu.
Relax.
Si siwache sasa nikwambie tu. When it comes to metrics, ni kama ukienda kwa koti, they use evidence. They don't use rumors, oh, ilikuwa Saturday, ilikuwa Saturday. Utaulizwa ulipigwa ngumi ama hukupigwa ngumi? Jibu ni yes or no. So we agree that nyinyi mnajaza kiwanja because your flash sales zinaenda for a long time, ama either tickets zenyu ni low ama why?
Mano, yes. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Because mnajaza kiwanja.
The same sahi huwezi niambia population ilikuwa game ya Gor na Shabana walikuwa watu wangapi, because haukuwa sure na numbers. Maybe hizo ticket walitoa, but online ticket inakuanga good for numbers. Unajua ni watu wangapi wamenunua ticket, utapata pesa ngapi, how much nini. That's why nakwambia Gor jana walipata 1M imelala, si ndio? Hiyo ni mafans walibuy ticket online wamekuja nazo pale
But
Can I respond?
hivyo.
a quarter was AFC Leopard fans yesterday.
It's fine. So pia ufan wa FC anapenda Gor.
So meaning without AFC Leopard fans, si ati anapenda Gor.
Can I respond?
So
This very funny.
Fans of AFC Leopard, they love football.
give, yeah.
We are not just AFC Leopard fans. We are just also football fans.
So I have this question.
We are not like you ukiwatch game ya Gor uendi FC.
Niko na hii swali. Aya, niko na hii swali. If mafans wenyu wanapenda game, and I'm not taking any sides, eh? Kama mafans wenyu wanapenda game, why are you collecting 900,000? Yes, hao mafans wao unapapota hawapendi game, wana collect 1 million.
My friend, wacha nikujibu. FC Leopard ilicheza siku gani? Saturday.
Saturday, yeah.
Saturday watu wengi wako job bado.
Unajua pia tukiangalia futa, tuangalie pia huwezi enda hiyo game bila kuenda job. Juu hiyo job ndio inakupea do.
Mlicheza Saturday saa ngapi?
Tulicheza Saturday saa 10.
Saa ngapi?
Kuna mtu kama mimi hata nilitoka job saa 9:30.
Auka.
I had to use
Can I respond?
Usiseme hapo.
motorbike kwenda game.
Please just give me time I
Yeah.
Auka, a minute
respond to this.
Auka.
please.
No, Deno.
Kidogo tu.
Give Auka. We are coming to you. Auka, yes.
Mwambie.
It is all about gods. Gods, not God, God with a capital G. It's about gods.
With a small G, yeah.
Nikisema huyu mtu ni marehemu, ameombewa. Unajua huwezi kuja hapa useme hivi. Number 2, hao watu wa AFC Leopards unasema wanakuja kwa uwanja. Basi these are not real fans. Wanakuja kwa uwanja walipi gate. Ndio unataka kuniambia? Relax, relax. Ndio unasema hapa leo hii ati watu wa Gor Mahia walikuwa wachache.
Yeah. Yes.
Lakini on loyalty, fans wa loyalty, fans wa Gor Mahia,
Loyalty. It's called loyalty. Yes.
Loyalty.
fans wa Gor Mahia wanakuja kwa uwanja na wanataka, wako na interest of the club at heart.
Yes.
Hii ni kusema nini? Wanakuja kila mtu, we do it online. Unafika tu hivi unaonyesha tu nililipa Lango Pass, Lango Pass, Lango Pass.
Unaonyesha QR.
Scan, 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 scan.
Jana ilikuwa inaonekana mpaka mashini ilizimika ikihesabu tu Lango Pass, Lango Pass, Lango Pass, Lango Pass.
Na
Hakuna mtu alinini. Hiyo Lango Pass ndio inatujenga. Unaweza ona sisi tumeingia pale kwa uwanja, sisi ni wachache, lakini turnout ya gate collection sisi mpaka hata Rajira analipa gate. Alafu namba 2 nataka niwajulishe kidogo. Leo hii ghorofa imejengwa hapa mpya na ile ghorofa ya kitambo. Unafikiria gani watu watakuwa wanapita wakipiga macho, nani amejenga hii? Nani amejenga ghorofa mpya?
Ghorofa mpya.
Which means hii kitu hawajazoea. Hii kitu hawajazoea.
Hawajazoea.
Number 2, sisi on our style of playing, on our style of bragging, utaona yetu ni tofauti.
Yes.
Sasa hii tuko mbele gol 3.
Yes.
Lakini do you feel it ati pale kwa hewa imejaa tu watu wa Gor Mahia wanataka table, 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 table. Hatuna hiyo sababu this is something we are used to.
Tutakuja hapa ukayamo nimekuwa.
Lakini hawa wengine juzi wameenda Christmas kidogo, juzi wameenda Christmas kama wako juu.
Au kwa umeturudisha Christmas.
Aya, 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 aya. Aya, sawa, wacha niwache ya Christmas sababu najua inaleta tumbo joto kidogo, inaleta tumbo joto.
So okay.
Yes.
Nimewacha hiyo. Baba, juzi hao watu wako mbele ya Gor Mahia na point moja. Watu wako lala Nairobi.
Auka, we are coming there.
Kakamega.
Auka, bado tulikuwa kwa hiyo story ya
Collection na nini mafans, yeah?
collection and everything. Yeah, you wanted to respond.
Ukiangalia saa hii mimi ni fan wa Gor.
Yeah.
Mimi naona saa hii game next uko nao on Saturday, si ndio? Sasa na Posta.
Podcast.
Unacheza na Posta. Sasa Kasarani au Nyayo, tutaangalia pale itakuwa.
Takuwa kasa.
So apart from game ya jana, on Wednesday tucheza na Murang'a Seals, ya. Gor tulikuwa home. Nilifurahia sana Gor kina page ya Gor nikiona gate collection ilikuwa 350 something thousand. On a weekdays, on a Wednesday. Kupata mafans kama hao wamelipa ticket kuja kuona game, upate ticket ipate kitu kama 358,000 on a weekday.
Yeah.
Na nilifurahia sana. So wewe kama mtu kama AFC, huwezi niambia Saturday ni saa 10 eti bado mko kazi ama huwezi kuja pale.
Gods.
Wacha nimjibu.
Haiwezi.
Gods.
Game ya anasema game ya midweek waliokota 300 and something, si ndio?
Yes.
Umesema mliokota 300 and 300 and
Yes.
85, 85, 85.
Ilikuwa 385,000, almost 400,000.
Na ukimjibu, ngoja tu, ukimjibu, nataka pia ndio tumalize hii topic once and for all, tuende kwa next.
385. Nikimjibu.
Ukimjibu, nataka pia mimi pia unijibu, mjibu alafu unijibu, uniambie kwa nini mnajaza kiwanja na gate collection yenu iko chini.
Thank you.
Wacha nianze kumjibu. AFC Leopards ilikuwa inacheza na Nairobi United. Ilicheza siku gani? Midweek. Ukweli ama uongo? Nairobi United ilikuwa na fans kwa uwanja? Haikuwa na fans kwa uwanja. Ngoja niongee, ni time yangu, time yangu natulia.
Ni time yake tu. Give him time.
Ni time yangu. Nairobi United hawakuwa hata na hao goons wenye walikuwa nao game ya Gor.
Hawezi kuja nyama Kasarani au labda Dandora tu.
Hawakukuwa game, but tickets ziliuzwa pesa ngapi?
Sijui juu mimi si wa AFC. Labda uniambie.
Ticket iliuzwa 554,000. You can check official. Sisi hatukuwa home. Check the official page ya Nairobi United. They posted it. Hiyo inakuonyesha nini? Na mafans wa FC ndio walikuwa. Hiyo inakuonyesha FC we go games. Wacha nirudi hapo kwa Saturday.
Yes.
We check numbers. Bring my phone I show you.
Numbers don't lie, Ukayamo.
Wacha nirudi hapo kwako
Yes.
Nitasema.
Yes.
uniulize kwa nini tulikuwa na hatukufikisha hiyo pesa.
Yes.
AFC Leopards tumekuwa tuliuza tickets 200 shillings. Hatukuuza our traditional 300 shillings. You know when you sell 300 shillings, nyinyi mlikuwa mnauza ticket 300 shillings.
Yeah.
When you sell 300 shillings, unaweza kuwa na less number with more collection. I was selling at 200 shillings. 2 days niliuza ticket 200 shillings. So Wakenya lazima tu atumie nini? The advantage ya kuchukua the cheap tickets. So the 200 shillings explains why we had low gate collection on a Saturday and a higher turnout because you are selling at 200.
And a higher turnout number.
Wacha nirudi hapo. The reason why unaona sahi FC Leopard we are doing it, we are giving flash sale, it is because one, saizi we are doing registration ya members. And registration ya members, we have raised the membership fee. So we see tukiraisia hawa jamaa membership fee, tunawaangalia pia pande ingine, hatuwachuni pande zote. Because saizi to be a member of FC Leopard tumezoea 1000 shilling, but we have raised it to 1500 shillings. For you to be a leader, kwa branch, we have raised it to 10,000. We are not lying. You can check. Saizi ndio kuwe branch leader. Kwa branch kama Christian akuwe branch leader FC Leopard Fedha branch, nitalipa membership fee ya 10,000. So unaona ndio nikupatie hii 10,000 pia ya membership, at least pia unanichunga side unanichunga side moja ya ticket.
So ikuwe at equilibrium, eh?
We equate exactly. Au unifinyi huku kwa ticket na unifinyi kwa membership.
Oh. Got you. Hiyo nimepata vizuri sana.
Sasa can I respond?
No.
Don't respond.
Hiyo tumefunga. Hiyo chapter tumefunga.
Tumefunga. Hivyo.
Ehe.
Very burning point.
Now I want you to tighten up because sasa mahali tunaingia hapa sasa ni mahali ile sasa nimekuwa nikingoja sana. Now there is this thing, if you've been following Kenya Premier League closely, and of course if you've been following these two teams, AFC Leopards and Gor Mahia. I want to talk about the midfield ya hizi teams mbili. Ndio nikuje kwa the squad depth. Before niende tumbali, they know. Mahali Gor Mahia iko right now with your squad. Are you confident in that squad? Do you believe that you have a good squad and a good squad depth yenye players wawili watatu hivi wakipata injury, you people can still push on? Because title race inahitaji a very good squad.
Unajua so far naweza kwambia Gor Mahia unapata before Austin aende kulikuwa na wale wakajua kulikuwa Austin na Alpha, si ndio?
Yeah.
Ndio also wako midfield ya Gor ilikuwa inashikiwa na Austin na Alpha.
Yeah.
So most of the time ukiangalianga, nitakupeleka nyuma kidogo, time ya CHAN.
Yeah.
Most of Gor Mahia player walikuwa time ya CHAN. Alafu hasa walitoka CHAN, kama kuna umetoka CHAN umepiga friendly tena, maybe umepeleka hizo ma friendly za hizo za international nini, hizo unajua tena umerudi umeingia bado ligi, unacheza ligi, timu inakutegemea.
Ile walienda sijui Turkey sijui wapi. Yeah.
Unapata fatigue inaingilia, inapata kama mchezaji. Sasa Austin hayuko, tulisign Duang, si ndio? Mimi na believe saa hii any player saa hii ukikuja Gor Mahia, wewe si player mdogo. Gor hakunanga Gor ina sign player mdogo. So ukikuja Gor unafuatia badge alafu unachezea. So midfield yangu saa hii.
So they know. They know. Before ufike kwa midfield, ndio hapo nakuja kwa hiyo squad. Umesema fatigue and everything and najua umesema fatigue and everything, but now my main question was, hiyo squad yako venye iko Austin, let's not talk about wenye wameenda, wenye sahi na uko nao, wenye sahi uko nao.
Wenye niko nao saa hii, yes.
Are you confident in that squad? Is it squad yenye iko na depth yenye huyu akiumia unaweza bado mnaweza fight for the title?
100%. 100%. Saa hii 100%. Kulingana unajua vile ligi ilianza na sasa hivi vile niko sasa na Gor 100% niko sure hii kikosi itanipatia kikombe.
Ja kupata kikombe.
Ukiangalia kila position saa hii iko na watu wawili watatu, kuna three players wa kila position saa hii.
Okay.
Kutoka kwa goalkeeper mpaka kwa striking.
Tutakuja kwa hiyo comparison.
Yes.
Au kama kitu inakuuma sana.
Nipe swali bila kugoogle, bwana commentator.
Tuambie kitu.
Wacha nikuambie, this should not be a question on Gor Mahia.
Yes. Yes.
Number one, sisi unajua ndio hapa juzi Austin akipata injury bado tuko number one leo hii as we speak.
Yes.
Number two, it's only Gor Mahia with their little striker.
Yes.
Juzi alipata injury na akaenda matanga ya mama yake.
Huyo ni mgani huyo?
Huh?
Huyo striker ni mgani?
Boss. Google, go Google.
No, I don't want to Google.
Internet iko.
Internet iko. Unajua mimi.
Wewe ndio fan wa enlighten me, sijui, mimi sijui.
Msaidie, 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 msaidie.
Huh? Aduko, Aduko.
Eh?
Aduku.
Aduko.
Aduko ni nani? Who is Aduko?
The only,
Ebeneza.
Who is Aduko?
skiza.
Guys, who?
Ebeneza.
Ebenezer Aduko.
Oh, Ebenezer.
Skiza, my brother.
Okay.
Let me tell you, let me educate you a bit.
My friend, man.
Yes, please.
Tukikuja kwa media, kuja, yes, let me pump you the knowledge into your head, my
Dispense knowledge into my brain na ukayamo.
The creative striker,
brother from another mother.
Yes.
the creative forward.
It's only Gor Mahia with their little striker, the most perfect one.
Yes. Hey, yeah. Hey.
Juzi kwa hizo game kama 4 ama 5 hujamuona, alikuwa wapi? Alikuwa ametravel, mama yake alikuwa ame nini. May God rest the soul of mom in peace.
Yes.
So Austin yule nani, Alpha alikuwa ameumia, haujaona akicheza. Lakini bado leo hii tuko wapi?
Ko number 1.
It's only juzi tukicheza pale Kisii. Kenya 1, Brian Omondi aliumia pale Kisii.
Brian Omondi.
Bado tuko? So hii ni swali inajipa.
Number one.
Hii ni swali wewe mwenyewe unipatie answer. It's only Gor Mahia.
Kila mtu akwame
Asante.
Sikiza, sikiza, sikiza bwana commentator.
kucheza.
It's only Gor Mahia hata wakipata injury ya watu tano bado wata maintain juu.
Nisamee. Hey.
Watakuwa top.
Sawa.
Na imetukosta hapo kidogo.
Najua pesa mmetumia nini nini dollars.
Na pesa OC.
Yeah.
Unajua mgonjwa kama huyu amekuwa nini? Huyu amekuwa Kenyatta pale hospital. Anaweza kukuambia bill ya kutibu mchezaji pale. Leo hii Gor Mahia, it's only Gor Mahia, na hiyo tumeshinda tukipigwa hapa, tukichapa draw. Sababu ya nini? Sababu ya wachezaji wetu wamepata majeraha.
Kuna injury, kuna 1 2 3, yes.
Lakini bado unatupata tuko wapi? Bado tuko pale. Leo hii we are the talk of the city. We are the talk of the league.
Okay. Utaja kuongelea simu. Okay, Christian. Now, I know you are an FC fan. Wewe ni fan wa Ingwe. But I just want to ask you, honest opinion. Do you think that Gor Mahia wako na ile squad depth yenye wanaweza fight for this title race?
Gor Mahia AFC Leopards.
Sema za football fan.
As a football fan, yes.
As a football fan,
Yes.
Yes.
squad ya Gor iko sawa. Hata umeona wameachilia.
Thank you. Clap for yourself.
Piga tu makofi juu ya hiyo.
Clap for yourself.
Wacha kwanza tupige Gor
Clap for yourself.
Acha nimalize kuongea.
makofi. Makofi, makofi kwa K'Ogalo.
Makofi kwa K'Ogalo,
Acha nimalize
Makofi kwa K'Ogalo.
makofi, makofi, makofi,
kuongea.
Watu wanapiga makofi.
makofi.
Piga tu makofi.
Makofi, piga tu makofi.
Piga tu makofi.
Makofi.
Hauna apewe jezi ya Gor.
Sikizeni. Hiyo ni makofi, tunapiga makofi kwa sababu we've all agreed
Apewe jezi ya Gor huyu.
Yes.
unanimously that Gor Mahia has
They have the
Yes.
a good squad depth.
squad. Na umeona hata juzi venye wameuza Austin.
Yes. Austin.
They have replaced Austin already.
Immediately.
Wameleta Luang. Na and yesterday Luang played actually very Duang, yeah,
Duang, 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 Duang.
Jackson Duang.
Duang.
Yes.
And actually Duang played very well. Na
Yeah.
Yeah.
I was hoping hata the other time nilikuwa nimekuambia I was hoping we can sign Duang as AFC Leopards because he's a very good midfielder, angetusaidia hapo position 10.
Yeah. Yeah. Yeah.
I was hoping we'll go for him, but Gor wakamwendea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pesa, pesa.
Na the other day when we were in this show nilikwambia Gor they signed.
Pesa.
Okay, ngoja, hebu nani hawana pesa?
Wanasema hawana mangondo, hawana.
Tulia, tulia, tulia.
So mnamaanisha no. Do you people mean mnataka kuniambia AFC Leopards hawakuwa na pesa ya kusign Duang?
FC Leopard. Ngoja kwanza nikwambie.
Nijibu bwana commentator.
No.
Ni mimi naongea. It is my time.
Listen, okay, Christian, let me ask you.
Umuulize swali, muulize
It is
Yeah,
swali.
my time.
let me ask you. Let me ask you. So these people are saying that AFC Leopards hawakuwa na pesa ya kusign Duang. Is it true?
AFC Leopard, AFC Leopard, you know Gor signed, it's not Gor who signs players.
Apart from kuwa na do,
It is Owalo signing players for them.
But he's signing for Gor.
Tulia, tulia, tulia. Tulia niongee.
Mic yangu imezimwa bwana commentator.
Owalo, Owalo, it is Owalo,
Anacheza wapi?
Relax.
it is
Anacheza wapi?
Okay, guys, relax.
Owalo who, it is Owalo who is signing players.
Anacheza wapi? Okay.
That's why unaona saa hizi kuna swali ndugu yangu aliniuliza time ingine. Huyu coach ndiye alisign player. Owalo ndiye anasign players. That's why unaona hata kuna some players they can't get time ya coach. Kwa sababu gani? Owalo analetea tu coach player. Any big name in Kenya, these people are behaving like PSG. Any big person anatokea, any big name inatokea in football, they want kukuwa na hiyo tamaa.
Okay.
With FC Leopard, FC Leopard is a strategic team.
Yes.
We don't just move with the wave ati Duang Duang. As much as I as a fan I wanted Duang, but we are moving strategically. We don't just splash money.
But my brother, let me just cut you.
Sometimes
Let me just cut you. What is the strategy?
We are
Ngoja, let me just cut you. What is the strategy? Kama player ni mzuri, ni mzuri. Which strategy do you need?
Unapata pia
Deno.
We are looking.
as a player pia
Bwana commentator, mic yangu imezimwa.
Kidogo tu tunakuja kwako.
Mic yangu iko wapi?
ukiangalia pia kama mchezaji, unajua mimi nimekuwa football, najua pia kuna option mbili, kulikuwa na FC, kulikuwa na Gor.
Yes.
Duang akaletwa hapo katikati. Which team do you want? Yeye mwenyewe alikuwa anataka Gor yeye mwenyewe.
But FC didn't make a move.
Alikuwa anataka Gor yeye mwenyewe.
FC Leopard haiku make a move.
Why?
Because FC ili make move, player alikuwa anasuggest
FC Leopard didn't make a move because we thought
Give him time.
Gor.
Give him time.
management, so we don't need him. Gor needed him because they had released nani?
Austin.
Austin. For us, we don't need Duang right now.
So ngoja. Austin, ngoja tu. Duang angekuja AFC, eh?
AFC Leopard angekaa kiti.
Angeka because angekuja mahali pa Tyson ama angekuja kucheza mahali pa nani?
Sasa hii captain wako FC nani? Huyu midfielder anaitwa nani?
Captain wangu ni Omune.
No, ngoja tu. Ngoja, ngoja, ngoja tu.
Omune, Omune ndo Omune.
Oh, captain wangu ni Omune. Omune anakaa kiti.
Deno, Deno.
Omune anakaa kiti.
Achana Omune defender.
Deno kidogo, Deno.
Ume alikuwa captain game ya nini?
Deno, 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 ngoja.
Game ya KS.
Deno, ngoja, wewe, ngoja.
Game ni KC.
I'm the one running the show.
Nataka tu kumuuliza swali tu sasa.
Ah, no, I'm the one running the show. Angekuja AFC Leopards, okay? Angecheza position ya nani? Tyson ama angecheza position ya Madada ama angecheza position ya nani?
Angekaa bench kwa sababu
Ah, tuseme tu ange replace nani kwa squad yenu?
Hakuna mtu angereplace juu saizi squad yetu hakuna Duang, hakuna mtu anafikia level yake.
But you people are considering him.
We are considering him to add depth, not to be a starter. For Gor wamemleta akuwe step position
Add depth in which position?
Do you know?
anaweza cheza. Unajua Duang angecheza either Taiso ama kwa Madada, but haizi cheza kwa Oundo because Oundo is a six.
Do you know? Yeah. Ile kinaweza kwambia sahi Kenya Premier League.
Okay.
Apart from Duang kuja Gor. Huyu kijana anajua ball. Any team akienda anakuwa first 11, believe me. Sahi Gor anakuwa first 11.
Yes, so there is no way you can say that.
Hata akikuja FC saa hii
Angeweka nani bench FC Leopard?
hapo angecheza na Tyson, angecheza Tyson, Madada angekaa nje. Duang akujua Madada mbali sana.
Auka.
Duang anajua ball.
Auka, add something.
Yes.
Duang afikii Madada. Madada ni pasa bwana.
Ah,
Madada Muhispania.
Tunakuja hapo kwa midfield.
Duang ni ball. Kuhold ball, kucontrol midfield, hiyo kucommand
Kidogo.
Madada ni maestro.
ni leader.
Hiyo akuja.
Madada ni maestro, hakuna mtu.
Kidogo, sometimes it's good to engage our mind before we engage the mouth. So what do I say? On Duang,
Yes.
Gor Mahia walikuwa wanahitaji Duang kushinda AFC Leopards.
Good. Exactly.
Ukweli usemwe pia at some point.
Yes.
Relax.
At least leo umeongea sense.
Do not kill them, please.
At least you have talked sense for the first time since I knew you.
Try your level best. Hey, hey.
Serviette.
Please try your level best to kill the message, but do not kill the messenger.
Yes.
Exactly.
Hey.
For the first time.
Oh, why do I have to say this? Oh, number one, ukiangalia signing ya AFC Leopard, wale ni wale wachezaji wamekaa pale, wamebond together, wamegel pamoja. So kulet for a long time.
For a long time, yeah.
Yeah.
Na kama hapa ndio manake na kuja na kosoa Bwana Fred Ambani kidogo, si kwa ubaya. Oh, namkosoa kwanza, wacha nianze na kumkosoa Ambani. Kama angeleta Duang, angekuwa na improvement kwa benchi yake, sababu juzi ndugu yangu anaweza kubali, juzi walikuwa na injury yenye imewacost sana pale nyuma. Imewacost kwa sababu gani? Hawakukuwa na purely replacement, a perfect replacement mwenye angewaokoa.
A perfect replacement. Yeah.
Wacha nikuje on the other side, kama Ambani angesign Duang. Ambani angesign Duang ingeleta pure division ama pure confusion into the league, sababu hii ndio ina cost matimu zingine. Unapata player ameletwa mpya kitambo wa bond na wale wengine na wagel pamoja, inaleta confusion. Vile AFC Leopard pale Duang angeleta stress, headache. It was a pure headache kwa upande wa AFC Leopard. Kwa nini? Unaleta yeye, unaenda kumweka bench. Duang sio mchezaji angewekwa bench. Angeweka Kelly Mwadada bench. Na Kelly Mwadada amegel na team. Kelly Mwadada, ukiangalia Kelly Mwadada akipata ball kule kwa wing, nani? Akunjira. Kinyanjui.
Kinyanjui.
Anaitwa AAKA Akunjira.
Akonjera.
Anaenda sana, wanagel pamoja hapa wakiwa katikati na kina Kelly Mwadada. So kuleta huyu jamaa ingekuwa stress. Wacha nikuje kwenye K'Ogalo. Kwa K'Ogalo haina disadvantage. Kwa K'Ogalo is a total advantage. Ingekuwa disadvantage kama Austin bado angekuwa. Angetupatia stress. So sisi kama wana K'Ogalo hatuna headache. Tulikuwa tunahitaji Duang than AFC Leopard. Oh, umeona vile Duang amekuja, tukampiga game ya kwanza hatukumpigisha 90 minutes. Game ya pili akacheza 90 minutes. Oh, Duang kwetu sisi, Duang, Morrison na Alpha. Angalia game yetu ya jana. Oh, Alpha hata hakukuwa na kazi mingi vile anachokaga, eh? Wakiwa na, unajua wakiwa na Morrison pale mbele kuna kashimo kidogo.
Anakuwa utility sana.
Anakuwa utility sana. Sasa anachoka. Ukiangalia kwenye game ya jana, ukiangalia the nature of the game vile jana ilikuwa. Duang alichapa mid na akawacha Ostro nani Alpha pia anacheza, lakini kuna ile kupumua.
So Auka, that brings me to this question, eh. Now, nikiangalia juu mimi niliona game ya Duang jana tukiwa Nyayo. Na actually I was impressed because akianza alikuwa sheki sheki kidogo, lakini alikuja akashika momentum. He was now, one thing I love with Duang ni is a player that is mentality yake ni moving forward. Ana a lot of back passes. But of course akianza mwanzo mwanzo hakuwa that confident, so ma back passes zilikuwa kidogo, but venye alishika momentum hivi, I could see moving forward like ye akigel na attacking ya Gor Mahia, I think itakuwa very diabolical, for a lack of a better word.
And also a utility. Also a utility.
So now nikiona hii game alicheza jana, Morrison hakukuwa. Okay, so now I'm trying to picture Duang kwa squad ya Gor Mahia na Alpha, because of course mimi I'm not a fan of benching Alpha.
Yes.
Okay. So how will these people play Alpha na Morrison na Duang? Do you think your combination itakuwa fiti? Au kama before tukuje kwako?
Combination itakuwa fiti.
Yeah.
O Morrison na Alpha watacheza katikati, alafu Duang atacheza mbele yao. Being that Duang is a utility player. Atakuwa anacheza mbele yao sio sana na narudi. Unakuwa kumbuka pia Stanley pia bado ako. Unaona?
Yeah.
Hakuna team iko na depth Kenya hii kama saa hii wana K'Ogalo. Hizi vizingaumbwe makelele kelele imejaa. Hii inaenda kuisha in the second game. Tunaenda kuwapatia discipline hapa, alafu utaona ndio maana yake vile nilikuambia pale nyuma. Inatuuma sana na inauma coach. Na unajua in the real sense hawa wachezaji unajua sio coach aliwasaini. Walisainiwa kama coach hayuko. Hii ndio nilikuwa na expect Ambani angetumia hiyo opportunity. Ambani unajua ni mchezaji wa hapa, is a local coach. Anaelewa hawa wachezaji.
Na amecheza amecoach sana kwanza, anawajua.
Anajua ligi ya sana. Anajua local football ya Kenya.
Amecoach sana kwa perimeter ya Kenya Premier League.
Yeah.
Anajua wachezaji na amejua Duang anaweza fanya wapi na nini anaweza vile aliingia immediately. Hivi ndio vitu angeanza nayo. 9 10. Huyu amekuja, ona signing yenye ameleta. Mohamed, alafu ameleta Duang.
Tutakuja hapo kwa signing Saukama.
Yes, lakini sasa ukiangalia kabisa kabisa kabisa, this is a very pragmatic coach with the essential signing.
Tutakuja hapo. Yeah. Yes.
Au tu utapata mwingine. Oh, and very relaxed.
Sawa sawa. Yeah. You wanted to add something. Your combination of Alpha, Morrison na hakuna mtu atakuwa bench hapo.
Alpha na Duang.
Unajua ni poa kwa team. Unajua watu wanaangalia Duang ameleta hiyo impact. Mimi nimeona game ya kwanza, game ya Shabana huko away Gusii.
Yeah. Yeah.
Itacheka ya kwanza bora unajua ni huyu msanii, huyu ni msanii anasaidia team, huyu ni player anakuja anasaidia team.
Yeah. Yeah, first touch, yeah.
Alafu kuna player pia unasahau hapa Gor. Ball make up hivi. Kuna Lawi.
Lawi, yes.
Lawi ni mdeadly sana hapo Gor. Hiyo midfield hiyo ball ya kucheza ndogo ndogo tupige pass tu attack. Lawi pia kwa hiyo team bado ni anajua ball hapo.
Guza tusonge.
Guza tusonge. Hiyo ndio kile Duang anafanya.
Gonga nipe, gonga nikupe.
Duang anachukua ball, unapata hiyo defense ya Gor anachezanga Kibwage na Silio. Achukua bola hapa inakuja kwa Alpha katikati Duang. Duang atana wapi, anaangalia wapi? Anaangalia Sheriff amekimbia wapi? Anaangalia Kapenga, anaangalia hapa fullback tu anaenda Uchuga ameranaje. Hiyo ndio tunataka. So unapata sasa pia Gor Isai chance kule play mwenye unajua unacheza uko Gor hapo uko kwa team. Angalia mtu kama ni Ben Stanley. Ujue Ben Stanley sasa hii atapiga midfield. Jua hajakuwa akichezanga hapa, amekuwa akichezanga hii, anza piga 11 anapiga 7.
Yes.
So Isai time pia sasa una pia nani pia ameamka sasa, Kapeng pia ameamka. Yule alikuwa kwenda ataka areleasiwe, sasa alipewa hiyo chance. So pia na prove kuja piga bao, anajituma.
Amejituma. Yeah.
So pia Musa pia anajituma. So sasa itabidi pia ndio player pia asichoke.
Yeah.
Kapenga akipiga first half, Ben Stanley anakuja na kill game. Sheriff akianza, Ebeneza anakuja na kill game, unaona? So pia inasaidia Gor kuwa players hawatachoka.
Yeah.
Wako na hiyo wamejipanga in a position ya hiyo rotation nino unapata hata sasa hivi tuseme Gor ikienda CAF yenye Nairobi inacheza sasa hivi, Nairobi wanalemewa juu hawana hiyo kikosi, alafu bado ni wachanga, hawana hiyo experience.
Depth na squad rotation itakuwa fiti. Hawana depth. Yeah. Yeah.
So sasa hii pia anakuja kuwa mtu wangu hapa FC wakienda CAF sasa hivi unajua the moment hata si CAF hapa hata hapa home KPL. The moment wapata injury hapo kwa midfield, unajua football inawinwa kwa midfield na inaluzwa kwa midfield.
Ndio kwa sababu nilileta hiyo swali, yeah.
So unapata game ya double tu waenda wapi? Midfield yetu ilikuwa chini hiyo day.
Midfield, yes. Chini, yeah.
Hiyo hapo ndio FC waliwahi game ya derby. So the moment sasa hii FC kipata injury, kila wao sasa ni Tyson. Wachana na mada, kila wao sasa kabisa ni Tyson.
Tyson.
Tyson akipata injury sasa hii, yeye ni fan anasema oh kuna replacement, but kwa coach kama coach kwa pale kwa ambao anafikiria kila wangu pata injury. Taika na atakuja ku replace hiyo pia hiyo sasa.
Yeah, and that's why yes.
As a fan utasema oh tuko na player wengi, but kwa coach anajua wenyewe ni big hapo hapo hivyo ni big deal.
Kuna shimo, kuna shimo.
Kuna shimo kubwa sana.
Na that's why niuliza Christian, unasikia nikikuuliza the reason why, because ukiniambia hamkuwa mnataka kusign
We didn't need Duang a lot.
Duang because we didn't need it that much.
Money talks, money talks.
But if you're in a title race, every player is important. Squad depth, not even every player. Squad depth is very, very important because injury haisemangi kesho nakuja kushika madada, kesho nakuja.
Inakuja right.
So ukipata injury, so that's why nilikuwa nasema ukisema ati amhitaji Duang that much na in terms of depth, unajua title race is all about how strong squad yako iko.
It is.